Askofu Mwamakula ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X mara baada ya kuona kwamba kumekuwa na kitu ambacho kimekuwa kikiendelea hivi sasa, na akasema kwamba mwaka 2020 tulizunguka nchi yote tukitumia jukwaa la mgombea urais wa Chadema kutaka CCM isipore kura. Tunaomba maombi magumu, tulishangilia sana na upinzani. Vivyo hivyo tunaomba maombi magumu dhidi ya upande utakaopora kura katika uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa Chadema. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Askofu Mwamakula kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hebu nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu kwanza sema yani na wao wanataka kupora uchaguzi za ndani huku wakiwananga CCM. Mwingine anakumbuka maombi yale, dua yake kwa Kristo na Muislamu, sisitizo ilikuwa ni atakayeibuka kura afe afe, alafu umati unaitikia amina. Sauti ya mwenye haki na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mimi naogopa sana, usituchukulie watu wana Chadema, maana jinsi Lissu alivyofufuliwa inatisha. Mwingine sema iliondoa sintofahamu za uharibifu wa uchaguzi. Kama JJ Mnyika anapaswa kuandikia hawa wazee barua ya utetezi kusimamia huo uchaguzi. Hakika inaleta amani na utulivu. Siku ya uchaguzi wa Chadema itabaki salama bila mpasuko. Nje ya hapo kutakuwa salama. Mwingine sema mliomba maombi Magufuli akatema moto, kwa hiyo mtaomba maombi Mbowe au Lissu mmoja ateme moto. Kama nyie sio wanafiki, mnapaswa kumwambia Mbowe ang'atuke mapema, kwa sababu kitachomkuta kitakuwa ni kibaya kweli kweli. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na Askofu Mwamakula mara baada ya kuona kwamba kumekuwa na haja kubwa pia kuweza kuona ni kwa namna gani wao wanaweza kupata viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema bila kuiba kura.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.